WAY TV, sisi ni njia.
Imekuwa Jumamosi ambayo ina baraka ndani yake, imekuwa ni Jumamosi ambayo ipo kitaalamu zaidi, kama vile kauli mbiu ya Dar es Salaam Young Africans jinsi ambavyo inasema. Imekuwa ni Jumamosi ambayo mashabiki wa Yanga wapo katika furaha tele, wameweza kupata ushindi wa mabao 4-0 hapa the Stadio the Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao umetumika katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya RC Belouizdad, mchezo ambao ulikuwa ni wavute ni kuvute katika upande tu mbili, kila timu ikijaribu kutafuta ushindi ili wajiweke katika nafasi ile kuwa mzuri. Lakini kwa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wameweza kwenda mpaka hatua ya pili, nikimaanisha nafasi ya pili kwa pointi 8. Lakini hapa ninao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakijaribu kutoa tambo zao ambavyo namna walivyouangalia mchezo huu wa leo. Habari yako kaka?
Habari yangu salama, kwa jina naitwa Matayo, ni mkazi wa Mbande, ni mwanachama wa Yanga Afrika hai na natokea Mbande kuja kuangalia mpira.
Ndio. Goli 4 kwa Dar es Salaam Young Africans. Je, ushindi huu kwako umeupokea kwa nafasi gani?
Ushindi huu nimepokea vizuri. Siku zote Waarabu wanakariri kwamba nikienda sehemu naenda kuchukua pointi 3 na rudi zangu nyumbani. Safari hii sisi tunasema kwamba tunawapelekea pumzi ya vuguvugu. Hao wanaopelekea pumzi ya moto ni hao, sisi tunapelekea pumzi ya vuguvugu. Mwarabu mwenyewe kaona, Mwarabu kachezea mpira mkubwa, Mwarabu amejuta mpaka wanagombana wenyewe kwa wenyewe, benchi la ufundi, mwalimu wake na mchezaji wake wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Huu sisi tunasema ni mwanzo. Hii mechi Al Ahly kaiangalia, kaiona, na yeye anajua kabisa mwananchi akija na kwenye jambo lake mwananchi ana dogo, hatuna makando makando, na yule mzee wa kufanya hivyo kupangusa tayari kashapangusa hii mechi ya pili, anaendelea kupangusa na asema je, wana Yanga, yaani sisi aishi mpaka iishe.
Aishi mpaka iishe, miongoni mwa shabiki mkubwa kabisa wa Dar es Salaam Young Africans akijaribu kutoa tambo zake.
WAY TV, sisi ni njia.